Shule ya upili ya Muhudu imeandaa hafla kila mwaka maarufu AGM, Annual General Meeting, hivi leo katika uga wa shule hiyo. Sherehe hii aina yake ilihudhuriwa na Daktari Jane Kere Imbunya, PS Public Service and Human Capital Development hapa nchini Kenya, ambaye alikuwa mgeni wa heshima. Viongozi wa halmashauri ya shule hiyo, mwalimu mkuu Bi Beatrice Imbuye, walimu, wazazi, wanafunzi wa shule hiyo, miongoni mwa wageni wengine mashuhuri waliohudhuria. Daktari Jane Kere Imbunya aliahidi kushirikiana na shule hiyo kwa matokeo bora.
Of honor, Madam, we want to thank you very much today for honoring us and making time to come to us, especially this being your hometown. We thank you very much that you have come to be with us, and we know the girls are here, the boys are here. With your encouragement and speech, we are very certain that we are going to make it through.
The President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Arap Ruto, yamba ikasi. Ikasi yeneyo shakhahere batirichi bosi ta shikari kario. Yama ya khaba mundu mulala utsie khusenjera mushisoko shenesho. Mwayanza. Mwaruma khutsa bujumbe bwosi khubora rais ndi sande. Nahulira tawe. Genako will talk another day. Nilivaa uniform kama hiyo yako. Wakanikataza kushuka nywele, walikuwa wakali. That time I thought they were punishing me. Sikujua they were preparing me for bigger things. Where you are, my children, and I want to speak to you with a lot of love from my heart. The love of a mother to the children she loves most. Nyinyi ndio mmefanya nimetoka Nairobi nimekuja. Mnasikia? Nobody else other than you. Hata ningekuja hapa, I don't find these people, kwangu si shida. The people I wanted is you. And that's true. So for a minute, you listen to me as I say this. They do not want you to have a long hair and to keep plaiting so that you don't waste your time. They are preparing you for a future that is bigger than anything in this world. Those of us who are where we are, we began where you are. Na nataka kuambia the best decision in your life that you made is to be here as a student. Hakuna shortcut. Mmesikia? Hakuna shortcut. Every day you go through that gate, you are preparing your paycheck. You are deciding utataka cheki ya kukua clerk, unataka cheki ya kukua mwalimu, unataka cheki ya kuwa engineer, ama unataka cheki ya kukua mrogi. Mrogi yako na cheki. Mchawi yako na cheki. My dear students, is that what you want? Is that what you want? So let me share some love with you, okay? Can I share some love with you? And my love is this. You have to start to be great. And this is where you have started your journey to greatness. We shall support you, but you stay focused. Develop goals. If you fail the first time, pick the ball, dust yourself, and keep running. It is good to pass exams. You go to university, but that is not the end of life. We have Eric Omondis, we have the Marigas. There are many ways you can succeed when you're in school, but it is all dependent on your goals. So set your goals, set targets to meet those goals. And when you break one goal down, usife moyo, pick the ball and keep running. So today I want you to promise me that you shall keep running. Kama haupendi maisha ya mama yako, haupendi jikoni ambayo mnapikia, haupendi kiti ambacho mnakalia, the decision to change that life is in your hands today. Mmenisikia?
Wanafunzi wa mwaka jana waliofuzu vyema walituzwa kwa kufanya vyema kwa mtihani wa Kenya Certificate of Secondary Education KCSE. Kutoka shule ya upili ya Muhudu, kaunti ya Vihiga, jina langu ni Clinton Mosebe.